Ikiwa ni jukwaa lao la kuweza kuwafundisha au kufundishwa namna ya Injili ambavyo inavyopaswa kufundishwa kwa hao vijana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia tukaona pia hapa hapa kama jinsi ambavyo tangulia kusema na magrupu mengine kwamba vijana wengi walioko sasa hivi wako katika mitandao ya kijamii, lakini pia tumependekeza kama grupu letu namba 7 pia Injili pia huko kwenye mitandao ya kijamii ihusike zaidi kama alivyosema magrupu mengine. Hayo ni mapendekezo yetu. Lakini tunaenda namba 2 yake hapo. Je, kuna vipengele vya utamaduni wa vijana ambavyo kanisa linapaswa kuvizingatia zaidi katika mafundisho ya Injili? Ni kweli tunapendekeza kwamba tunaangalia kizazi chetu cha vijana sasa hivi wa kisasa kimekumbwa na vitu vingi sana, hasa katika mambo haya ya kiutamaduni na vitu vingine. Mfano kuna ushoga, kuna utoaji wa mimba. Kizazi chetu kwa sasa hivi imekuwa ni kitu cha kawaida kwao, hawaoni shida wala hawaoni kama ni dhambi kabisa. Mtu anapata ujauzito anatoa mimba. Haya, kuna mambo ya uasherati sasa hivi kwetu yamekuwa ni vitu vya kawaida sana, ambao vijana sasa hivi wao wanachukulia ni kama kawaida, tena waone aibu kanisani huko huko. Anatafuta binti ambaye anaona anafaa, anatafuta kijana ambaye anaona anafaa, wala haogopi. Kwa hiyo kanisa tumeomba pia katika mitindo hii ya kimaisha au utamaduni huu wa vijana, utamaduni, tunaomba kwamba kanisa limulike zaidi, lifundishe zaidi kwa vijana wa sasa hivi na vijana wa kisasa, limulike katika maeneo hayo. Amen.
Pigeni makofi, asante sana. Nadhani tunaenda vizuri na tunaenda kujifunza mambo mengi. Nilisema makundi yote saba yakimaliza, tutawakaribisha sasa wazee wetu na viongozi wetu wainjilisti waweze nao kutupitisha angalau walichokiona kutokana na maswali yote, na ninaamini kwamba kila mmoja atapata dakika moja, angalau dakika moja. Sasa tukisema mzungumze na wafahamu sana, mnajua kuzungumza, lakini kwa dakika moja tu angalau tusikie sauti zenu, alafu tuwe tumepata hata cha kujifunza. Tuanze pale kwa mzee, tukimaliza tutafuata mwalimu wetu wa Biblia pale, alafu tutapanda huku tutafuata wengine. Karibu sana na wewe uweze kutoa overview ya kile ambacho kimeweza kuzungumzwa kwa siku hii ya leo. Karibu sana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Amen. Namshukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii na nashukuru askofu wetu kwa kutengeneza kwa mafunuo haya ya nafasi ya kipekee ya kutujumuisha kupitia Kigoda. Tumejifundisha mengi, na nichukue nafasi hii kupitia overview kwa sababu ya muda, na maswali yalikuwa ni mengi ya kuelewa au mafundisho na jinsi ambavyo vijana wanahusishwa. Siwezi kusema vijana wanahusishwa, ila vijana tunahusishwa, kwa sababu na mimi naye ni kijana. Amen. Vijana tunahusishwa katika swala la Injili, changamoto ambazo vijana tunapatana nazo kwenye Injili na njia ya kuwafikia vijana, majukumu ya kanisa na viongozi wa dini na maoni kuhusu mabadiliko na mafundisho. Overview imeonekana kwamba vijana tuna nguvu, amen, na vijana ni hazina iliyojificha. Kwa hivyo kupitia maoni haya ni kwamba kanisa linatakiwa liwakumbuke vijana na litumie nguvu ya vijana katika kueneza Injili, na lisisahau kwamba bila vijana kuna nafasi ambayo itakuwa ni wazi. Bila vijana kuna sehemu ambayo haitofikika na kuna injili ambayo haitawafikia wengi kwa sababu ya kutokuwahusisha vijana katika injili. Na vile vile imeonekana kwamba kwa sababu tunapitia vingine, imeonekana kwamba ndiyo injili inahubiriwa, lakini vijana tunataka injili ambayo inaenda kinadharia, yaani inaenda kiuhalisia kutokana na kile.